Pewa tu pesa bure aifanyie biashara, mtu tu amekupa. What happened? Iko hivi, mara nyingi inakuwaga pale ambapo umeshaanza kuinuka, umeshaanza kuona mwanga kwenye biashara ambayo umeianza, tayari kuna nuru, yani unaona kabisa hapa nikifocus nimetoboa. Anaweza akatokea mtu akawa ni ndugu ama rafiki, mtu wa karibu akakwambia, unaonaje uchukue tu hii hela milioni 5, milioni 2, nikupe hii milioni 10, mimi sina kazi nayo, uzungushe kwenye biashara, ukipata utanipa ama utakuwa unanipa mdogo mdogo. Yani baada ya kuona kwamba tayari umeshaanza kuzalisha faida, wewe sasa ndo utafikiria labda huyu kaona mimi nimeanza kupata faida, ama kaona kwamba akiwekeza hapa pesa yake haitaenda bure. Ukaanza kujiona pengine una kismati cha pesa, kwamba mtu anaweza tu akaja akasuggest, mtu kuja tu kukupa milioni 5 yake, milioni 10, it's not a easy thing, si ndio? Sasa ikogo hivi, 90% nyuma ya ile pesa hakuna nia nzuri. Narudia, 90% nyuma ya ile pesa hamnaga nia nzuri. Usipokee pesa, especially hujaiomba, hukuwahi kumwambia huyo mtu una shida, Hakuna conditions za kurudisha hiyo pesa, Let's say kama huyo mtu, maana akiwa mume utasema it's okay, akiwa mke it's okay, lakini there is no any, sijui nisemeje, yani conditions like kwa nini anakupa pesa? You guys discussed about it. Yani ameona kitu gani mpaka akakupa ile hela? Usikurupuke ukachukua ile hela ukaweka kwenye chanzo cha mapato, ukaweka kwenye biashara yako. Watu wengi sana ninavyoongea mpaka sasa hivi imesha cost. Utachukua ile hela, mtu ataenda atanunua mzigo, ataweka dukani, lakini ndo mwanzo, wateja watashuka, utakuwa labda tena hauuzi, mara madeni. Mind you, una deni kubwa la mtu ambaye alitokea tu kama kukusupport, na wengine wamepewa hizi hela na ndugu, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, sijui nani, whatever the case. Nitakwambia hivi, mimi chukua hela, nenda kaiombee, katoe fungu la 10 iweke. But listen, unaweza ukafanya hivyo vitu vyote na bado ukawa huna amani ndani ya moyo. Usiweke hiyo hela kwenye biashara, nenda kafanye nayo kitu kingine, kanunue kiwanja, nunua kitu ambacho labda hata utakuwa utakiona utasema fine, labda makubaliano yenu ilikuwa kwamba utakuwa unamrudishia kidogo kidogo, lakini unamrudishia kidogo kidogo, ila ile hela ukuiweka kwenye chanzo chako cha mapato. It's two different things. Kwenda kuchukua ile hela, let's say kwenda kununua kiwanja, na kuweka ile hela kwenye chanzo cha mapato. Anyway, I cannot go deep, maana mtu mwingine anaweza akajua kabisa kwamba kwa nini ile hela nimekupa hujaweka kwenye biashara. Utauliza amejuaje? Things are weird. Let me remind you, sio kila mtu atataka aone unainuka, sio kila mtu atataka aone una pursue kwenye biashara.